Hiyo inabidi nilifafanue kidogo.
Okay.
Kama ulishawahi kuona picha picha kidogo, tulikuwa BASATA hivi.
Yes.
Ilikuwa hivi. Sisi tulikuwa, wao wamevunja mkataba. Umeona? Sisi tulikuwa tuna mali zao. Tulikuwa tuna magari yao, mimi na Kili.
Oh, okay.
Kwa hiyo sisi tuna contract, tuna mkataba pale Konde Gang, sio? Sisi tulitamani sana mkataba ufatwe. Sheria yani ya mkataba ufatwe, kwamba kuna kipengele muhimu sana katika vipengele vyote mwe. Hicho ambacho atakayevunja mkataba anatakiwa kulipa, atakayevunja anatakiwa kulipa. So hiyo kipengele namba 15 kinasema kwamba management, I mean msanii akivunja mkataba, msanii akivunja mkataba anatakiwa kulipa bilioni 1.
Oh, yeah.
1 billion.
Namba ngapi hicho kipengele?
15.
15.
Nimesahau sahau kidogo, nilikuwa nikusomee kama chote yani hivi. Sema mambo mengi na mambo mengi sasa hivi yani nimesahau.
Mimi niliwaambia mwenetu ana hela, msikilizeni vizuri.
Unaona? Alafu management ikivunja mkataba inatakiwa kumlipa msanii milioni 10.
Ah, ngoja kwanza.
From 1 billion to
Ah, yani management ikivunja milioni 10.
Milioni 10.
milioni 10,
Msanii akivunja bilioni
Msanii bilioni
bilioni 1.
1.
1.
Means kisheria, yani wanasheria wenyewe wazee pale BASATA wenyewe wanakuambia hii imekaa kihuni.
Mimi mwenyewe sasa mimi sasa mbona?
Kwa sababu kwenye bilioni 1 inatakiwa 10% ya kile kilichowekwa. Yaani ile bilioni 1 alitakiwa msanii alipwe milioni 100. Sio milioni 10.
Ah.
Umenielewa? Hawa wanasheria wenyewe wanakuambia ilitakiwa kwa bilioni 1 alipwe milioni 100.
Okay.
Ah.
Umeona?
Pazito.
Chukueni kalamu na karatasi muandike B na milioni 10 eh?
Sasa sisi wakawa wanataka magari. Sisi magari yapo kwenye mkataba, hayapo kwenye contract.
Ah.
Magari ni ya kampuni. Yeah, wasanii wote wana magari ya kampuni. Unaona, kwa hiyo
Okay.
Mkarudisha.
sisi tulivyoambiwa tu ile tu sign out na vitu kama hivyo, tukasema mbona kiolela na kati kuna contract, yani kuna mkataba, kwa nini kiolela hivi?
Kwa
Ikabidi tufate sheria sasa, tukawafuata wazee wetu pale BASATA. Unaona, tukayumbishana yumbishana sana pale. La sasa kuna kifungu kimoja ambacho kipo kimejificha sana, yani kimekaa kimeyeyushwa sana yani. Unaposaini contract na unaposaini mkataba na Harmonize Entertainment, hakimiliki zako zote ni mali ya kampuni.
Shi.
Umenielewa?
Hakimiliki hapo ukimaanisha kwamba mziki wako
Kazi, kazi zote kampuni.
Mziki wako wote ni mali ya.
kampuni
Sasa kuna mambo mawili, upewe milioni 10 alafu mziki wako ule bado uendelee kushikiliwa na Harmonize na hiyo kampuni, au upewe hatimiliki zako lakini usipewe hata shilingi 10.
na hiyo kampuni. Oya. Oya. Someni mikataba wanangu.
Ah.
Someni mikataba.
Kwa hapo sasa ikawaje?
Oh.
Mlikubali hiyo pesa au mkachukua tu hiyo hakimiliki yenu?
Noxy, uoni kapewa.
Nitakuwa mjinga sana nikikubali milioni 10.
Wewe jua unajua Kennedy.
Angalia mkataba unasema kwenye kifungu namba 15 kwamba management ikivunja mkataba inatakiwa kumlipa msanii milioni 10.
Kwa nini management iliamua kuvunja mkataba na nyinyi?
Ah, sasa hiyo ngoja. Amalizia hapa alafu.
Mnanielewa? Si unatakiwa ulipwe milioni 10. Sasa wale wakavunja mkataba kiolela olela tu, kiajabu ajabu tu. So sisi tulichokifanya tukaenda kwa wazee wetu BASATA, walezi wetu, au sio? Sasa wale tulikuwa tuna magari yao na magari hayapo kwenye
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 contract,
mkataba.
mkataba.
mkataba hayapo kabisa, yani ni mali ya kwao, sawa kabisa. Lakini sisi kilichotupeleka pale kikubwa ni kwamba kwa nini mkataba unavunjwa kiholela? Na hiki kifungu kinasema msanii anatakiwa management ikivunja mkataba anatakiwa msanii alipwe milioni 10. Hiyo hiyo milioni 10 ndogo, lakini msanii ni haki yake. Lakini kuna kifungu kingine kinasema hatimiliki zote za msanii ukisha sign contract na hiyo kampuni kwa ni mali ya kampuni. Sasa basi, ili upewe milioni 10, zile hatimiliki zako zinakuwa bado chini ya kampuni.
Kampuni. Yaani kwamba wewe uanze upya tena.
Na inawezekana vipi? Lakini ili uiache ile milioni 10 upewe
Hakimiliki zako.
hatimiliki zako.
Hakimiliki zako.
Sasa utachagua katika hayo mambo mawili, unachagua nini?
Milioni 10 ukichukua inaisha.
Sasa tumekaa mwanasheria wake pale, tumekaa na wanasheria wetu, tumekaa na wale wazee. Umeona kwa kifungu kilivyokaa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tukakubali kuchukua hatimiliki zetu, sio milioni 10.
Chateni ukawaachia.
Hatari.
Umeona? Kwa hiyo huo mkataba ukikaa ukiangalia, hata sisi wenyewe tuliusaini kimyeyusho tu. Hatukutumia muda kusema tunakaa na wanasheria nini wapitie. Wangepitia angekutana na huo mziki. Na sitawaweka wazi wasanii ambao walikwenda pale, na hisi walikwenda na mikataba na wanasheria wao.